Profesa Mandela, ninakuletea habari za kimichezo zilizotufikia hivi punde kutoka kwenye klabu ya Simba. Iliyoko hapa kwenye skrini ni picha ya Che Malone Fondoh, ni ukuta wa Yeriko. Mchezaji huyu alipewa sifa nyingi sana kwenye misimu miwili iliyopita, ukiachana na msimu huu ambao umemalizika, aliweza kudrop kwa asilimia kubwa, lakini ni mchezaji ambaye aliyokuwa anacheza kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho, dakika 90 na za nyongeza zile zaidi ya dakika 95, alikuwa hatolewi nje mchezaji huyu Che Malone Fondoh. Lakini leo hii kocha wa klabu ya Simba ameweza kumkataa na kumtoa nje ya klabu ya Simba, lakini moyo wake wa Che Malone Fondoh moja kwa moja alikuwa na mapenzi makubwa ya kuweza kubaki klabu ya Simba. Alijaribu pia kumuomba bosi wake Mo Dewji kwamba bwana, anahitaji kubaki kwenye msimu huu, mnitazamie tena kwa mara ya mwisho, lakini kidogo viongozi wa klabu ya Simba kwa sasa hivi tukiwa tunawatazama kwa macho matatu, inaonekana sasa wao wanamsikiliza kocha wao ambaye amewafanya msimu huu waweze kufika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa sasa Che Malone sasa hatunaye tena kwenye klabu ya Simba, labda tu aende kwenye klabu nyingine ya Tanzania, lakini kama si Tanzania basi Tanzania sasa itakuwa imemwaga rasmi siku hii ya leo Che Malone Fondoh, na ameweza kusafiri nyumbani kwao. Je, wewe kama mdau wa soka kuhusu Che Malone Fondoh, ukuta wa Yeriko, ulikuwa na maoni gani? Je, angeendelea kubaki kwenye msimu huu ambao unaingia wa 2025 kwenda 26 au tu rasmi umeridhika kwamba kwa maamuzi ya kocha ambaye ni Davids kwamba atoke tu kwa sababu naona hana jipya tena kwenye klabu ya Simba? Lakini kwa maoni tu ya viongozi, baadhi ya viongozi wa klabu ya Simba walikuwa wana mapenzi makubwa sana Che Malone Fondoh kuweza kubaki tena kwa msimu huu. Huenda atarudi kwenye misimu miwili iliyopita, ukiachana na msimu huu uliomalizika hakuweza kuperform vizuri kutokana kwamba na injury. Kwa jinsi yeye alivyokuwa anasema injury zilikuwa nyingi kidogo kwenye msimu huu uliopita, na ndio maana hakuweza kuperform vizuri. Lakini wadau wa soka pia tulitazama kwenye msimu huu ambao umemalizika dakika za mwishoni baada ya kutoka kule uwanja wa New Amaan Complex kushiriki kombe la shirikisho barani Afrika, tulifanya interview naye kidogo kuhusu Che Malone, kuhusu kubaki kwenye klabu ya Simba au kuondoka. Yeye akasema mimi pendekezo langu kwamba ni kuweza kubaki kwenye klabu ya Simba na kuweza kushiriki nanyi tena kwa mara nyingine kwenye huu msimu unaokuja. Lakini yote hayo ni kocha, lakini pia na viongozi wa klabu ya Simba. Endapo kama wakiona mimi umuhimu wa kubaki, mimi nitabaki, na wakiona kama sina umuhimu, basi mimi naweza nikawaaga rasmi kwamba tena tutaonana tena kwa mara nyingine kwenye klabu yoyote ya Tanzania, au pia mtakuwa tu mnaniona kwenye vilabu vingine ambavyo viko nje ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo Che Malone Fondoh ameweza kuondoka kwa majonzi makubwa, na pale airport alikuwa anatoa machozi kiasi kwamba aliipenda sana klabu ya Simba na alipenda sana kuendelea kwenye msimu huu ambao unaoingia hivi sasa, lakini haikuwezekana kutokana na Davids, kocha wa klabu hiyo ya Simba kumtoa nje ya jengo la Simba pale Msimbazi Kariakoo. Ulikuwa nami Profesa Mandela, ninaendelea kukuletea habari motomoto ambazo zinazoingia kila wakati kutoka kwenye vilabu mbalimbali vya hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo Che Malone Fondoh ameiaga rasmi klabu ya Simba siku ya leo hii asubuhi. Che Malone Fondoh ameshatuma thank you kwa Watanzania na wadau wa soka na wanachama wa klabu hiyo ya Simba. Ni mchezaji alikuwa mahiri, alikuwa anacheza dakika ya kwanza mpaka dakika 90. Ni mchezaji ambaye aliaminiwa kuzuia kutokuruhusu wapinzani kuliona goli na kumuona golikipa. Alipambana kuhakikisha kwamba asipite mtu, lakini tu msimu huu uliomalizika Che Malone Fondoh aliweza kudrop kwa kutokana kwamba na injury, yeye jinsi alivyokuwa anazungumza na vyombo vya habari. Kwa hiyo usikae mbali na Wasamalia TV, itakujuza kila habari ambazo zinazotoka kwa sasa kwenye kipindi hiki cha usajili. Usisahau kusubscribe, kucomment, kushare.